Hello my dear. Leo nataka tu nikuambie kwamba wakati mwingine na mara zote ni muhimu kuwa na subira. Kuna yale mambo ambayo yanaweza kuwa yanaendelea katika kipindi hiki kwenye maisha yako na ukawa hauelewi ni kwa nini yanakuwa hivyo. Lakini mbele ya safari ninakuhakikishia hata kama ni magumu, utakuja kugundua kwamba yalikuwa yanalenga kukutengenezea kesho yako iliyo bora zaidi. Kuna wakati mwingine unaweza ukakikosa kitu na ukasikitika na kuumia sana ukifikiri kwamba umekikosa. Lakini kumbe umekikosa kile ili uweze kupata kilicho bora zaidi. Ninakutakia siku njema. Nataka tu nikukumbushe leo ya kwamba watu kamwe hawatoacha kusema. Kila mtu ana haki ya kusema chochote anachojisikia. Lakini haimaanishi kile unachokisema juu yako kama wewe umejiridhisha kwamba hakina ukweli, basi lazima kiwe na ukweli kwa sababu wao wanakisema. Ishi maisha yako. Waache watu waamini wanachotaka kuamini juu yako. As long as wewe unajua kwamba unachokisimamia ni kitu sahihi, uwe na amani, ishi maisha yako. Acha watu waseme, lakini mwisho wa siku huwa ukweli unajitenga na uongo. Nakutakia siku njema. Leo nataka tu nikukumbushe ya kwamba ni vizuri kuhakikisha haulinganishi hatua zako za maendeleo na za mtu mwingine, kwa sababu kila mtu na njia yake, kila mtu na safari yake ya maisha. Inawezekana mtu aliwahi sana kupata kazi kuliko wewe, lakini wewe ukaja ukapata kazi ambayo inalipa mshahara mara tatu ya ule ambao yeye alikuwa anaupokea. Inawezekana ukajiona umechelewa kuolewa ama kuoa ama kupata mafanikio ya aina fulani, lakini kumbe Mungu ambacho amekuandalia ni kikubwa kuliko yale matarajio yako na kinakwenda kufuta changamoto na machozi ambayo yaliwahi kutoka kutokana na changamoto hizo. Ninakushauri, simama katika hatua zako, simama katika ratiba yako ambayo Mwenyezi Mungu amekupangia, na kwa hakika yale mema yanayopaswa kutokea yatatokea kwa wakati sahihi. Nakutakia siku njema. Nakukumbusha tu, umaridadi huficha umaskini. Muonekano wako, physical appearance, namna unavyovaa, namna ambavyo unaonekana inakutambulisha kabla haujajitambulisha. Kwa hivyo kupitia mavazi yako wewe unajitambulisha kama nani? Inawezekana ukawa unajitambulisha kama muhuni fulani wa mtaani, lakini wewe kwenye nafsi yako hauko hivyo, ila mavazi yako ndivyo ambavyo yako na ndivyo ambavyo yanakutambulisha. Jitahidi sana kuweka muonekano wako sawa sawa na namna ambavyo ungependa kutambuliwa, sawa sawa na namna ambavyo ungependa kuheshimiwa, sawa sawa na namna ambavyo ungependa kuwa treated. Inaanzia na namna unavyojiweka. Nakutakia siku njema. Dunia kwa ujumla imejaa ushindani. Ushindani katika kila eneo. Wewe umejipangaje kukabiliana na ushindani katika eneo lako? Ni lazima ujiboreshe katika kila unachokifanya. Ni lazima uwe na spirit ya kutaka kujifunza kila wakati. Ni lazima uwe na spirit ya kutaka kuwa bora kila siku kuliko ulivyokuwa jana yake. Na hivyo ndivyo ambavyo utaweza kukabiliana na ushindani katika kila eneo la maisha. Ninakutakia siku njema.
Hello my dear, inawezekana uko hapo unatamani kufanya biashara lakini hujui uanzie wapi. Hujui bidhaa ununue wapi kwa jumla. Hujui, pengine huna hata idea kwamba ni biashara aina gani uifanye. Mimi nakukaribisha kujiunga na darasa langu linalofundisha namna ya kuagiza bidhaa kutoka nchini China ukiwa hapa hapa Tanzania. Bidhaa utaagiza kwa usalama kabisa, kwa uhakika kabisa. Bidhaa utapata ambazo ziko katika viwango vya ubora. Nitakufundisha mbinu zote kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho ambapo utaupokea mzigo wako hapa Tanzania kwa ajili ya kuweza kuanza kufanya biashara yako. Kwa hiyo, pamoja na mafunzo hayo, bado utapata kitabu ambacho kinafundisha namna ya uagizaji wa bidhaa kwa gharama nafuu, lakini vile vile kitabu hicho kinaelekeza namna ambavyo unaweza ukatumia mtandao wa Instagram kuweza kuuza bidhaa zako. Karibu sana.
Hello my dear. Leo na kukumbusha tu kwamba ni vizuri sana kujitahidi kuwa accountable kwa matendo yako wewe mwenyewe. Kuna nyakati ambazo unafanya makosa, ni lazima ujifunze kuwa accountable kwa makosa uliyoyafanya ili uweze kutoa nafasi ya kuweza kujirekebisha. Lakini mara zote ukiwa ni mtu ambaye umefanya makosa, makosa yametokea, yamekugharimu, yamekuletea hasara, lakini mara zote wewe ni kutafuta njia ya kuonyesha kwamba watu wengine ndio ambao wamechangia katika wewe kupata changamoto hiyo, kupata hasara hiyo, kuingia katika makosa hayo. Siku zote utakuwa ni mtu ambaye hauwezi kujifunza. Kwa hivyo, ni lazima katika maisha tukubali kuwa accountable kwa makosa tunayoyafanya ili tuweze kufanya marekebisho stahiki ambayo yatatuletea ustawi katika maisha yetu. Nakutakia siku njema. Habari mpendwa wangu, leo nataka tu nikukumbushe kwamba inawezekana kuna lile jambo ambalo liliwahi kukuumiza sana, likajeruhi kabisa moyo wako, likauacha katika vipande vipande. Sasa jitahidi upone kutoka katika jeraha hilo, kwa sababu kama hutopona utaendelea kujeruhi watu wengine ambao wala hawahusiki na hicho ambacho kilikutokea, wala hawakuchangia katika hayo maumivu ambayo uliyapata na bado yanaendelea ndani ya nafsi yako. Jitahidi upone ili uruhusu mambo mazuri, mambo mema, uruhusu watu wema kuingia ndani ya maisha yako. Usiconclude, weka koma, halafu endelea kusonga mbele, na ninaamini mambo mazuri yatatokea katika maisha yako. Ninakutakia siku njema. Kuna yale mambo ambayo unaweza ukafanyiwa alafu ukajiuliza, yani huyu mtu namsamehe vipi? Alafu unajawa na shauku ya kutaka kulipiza kisasi, ya kutaka kumfanyia na wewe ubaya yule mtu kutokana na maumivu ambayo amekusababishia. Lakini mimi niko hapa kukuambia ya kwamba kisasi cha Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko kisasi chako. Achilia, jitahidi kumwomba Mungu akusaidie kusamehe, na ukishaweza kusamehe basi utasonga mbele na maisha yako. Juu ya nini kitamtokea yule aliyekuumiza sana, aliyekujeruhi sana nafsi yako, ni Mungu ndio ambaye anajua kushughulika na watu wa aina hiyo. Usijipe hilo jukumu. Wewe songa mbele, angalia namna ambavyo unaweza kuboresha maisha yako hatua kwa hatua, siku kwa siku, na Mungu atakusaidia. Hatua ya kwanza ya kuweza kupata mafanikio ni kuamini kwamba inawezekana kuyapata mafanikio hayo. Usikae hapo hauamini kwamba inawezekana, alafu ukatarajia utapata nguvu, utapata maarifa, utapata motivation ya kuweza kufanya kile unachotakiwa kukifanya ili uweze kufanikisha kile unachotakiwa kukifanikisha. Kitu cha kwanza na hatua ya kwanza ni kuamini kwamba ule msukumo wa kuamini kwamba inawezekana ndio ambao utakusaidia wewe kuendelea kupambana, kuendelea kukabiliana na changamoto, kuendelea kufanya bidii, kuendelea kupigania ndoto yako, kwa sababu unaamini inawezekana. The moment unaanza kuamini kwamba haiwezekani, hata nguvu za kufanyia kazi lengo lako zitaanza kuisha. Amini inawezekana. Kama wengine waliweza, hata wewe pia unaweza.